Leo nimekuja nyumbani kwa kina Zawadi. Zawadi, njoo hapa. Unaenda wapi? Kwani unaona mimi afu na njoo huku. Unaona mimi afu nakimbia. Hujambo? Niamkie.
Tano.
Mzima. Eh? Vipi?
Poa.
Kuku vipi? Eh?
Ku.
Kuku hujui? Wewe umefunga? Ulifunga? Ulifunga ngapi?
Mm?
Ulifunga ngapi?
Mbili.
Ulifunga mbili? Hebu niangalie kwanza huku. Unaangalia na mimi unaangalia chini. Ulifunga ngapi?
Mbili.
Wewe ni muongo wewe. Kweli? Eh? Shuleni vipi? Wewe Zawadi.
Mm?
Shuleni vipi?
Bado.
Bado hujaanza? Ah, twende nyumbani kule kwa mama. Twende kwa mama kule. Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja nyumbani kwa kina Zawadi. Nimekuja kuwatembelea. Na kama unamuona Zawadi huyu hapa. Lakini pia kuna mtoto wake mwingine huyu hapo, Bi mama anaoshaosha vyombo. Na kama unakumbuka hapo ndo kulikuwa kuna banda la mama Zawadi ile. Naona mama Zawadi banda lake kalitoa. Sijui tatizo ni nini. Nitaenda kumuuliza kujua tatizo nini ambacho kikapelekea yeye akalitoa banda lake. Haya, maraba mzima. Uko poa kabisa. Shoga, unaosha vyombo? Leo ni zamu yako kuosha vyombo? Eh? Mzima lakini.
Ndio.
Uko poa.
Ndio.
Mbona hata unipigiagi simu au wewe unikumbuki?
Mm.
Eh?
Nakumbuka.
Sasa mbona hata unipigiagi simu eti? Eh? Eti. Niambie basi kwa nini huwa unipigii simu kama unanikumbuka, hata kumwambia mama naomba niongee na anko kweli? Eh? Shuleni vipi lakini?
Poa.
Poa, eh? Hivi Ramadhani ili ulifunga?
Ndio.
Ulifunga ngapi?
Vinne.
Vinne tu. Kwa nini ulifunga vinne?
Kifungaga na ya kizunguzungu.
Unasikia kizunguzungu? Kwani wewe sasa hivi una miaka mingapi ndugu yangu?
Mm. Mm.
Miaka 10. Hivi unajua wenzako wa miaka 10 wanafunga zote 30. Unaelewa hilo? Eh?
Mm.
Sasa wewe miaka 10 afu ufungi, jitahidi bwana. Afu umefunga 4 tu kweli. Kweli hata abaya sikukuu kweli inaweza kanunuliwa kweli? Eti. Eh? Wewe.
Mm.
Kweli unafunga 4 kweli, mtoto mzuri kama unafunga 4, usijitahidi bwana. Ramadhani nyingine inakuja ujitahidi ufunge nyingi zaidi, sawa?
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Miaka yako 10 ni mingi. Wenzako miaka 10 wanafunga zote 30, na wewe ujitahidi, sawa?
Ndio.
Vipi shule lakini?
Vizuri.
Vizuri. Masomo yako?
Naendelea vizuri.
Endelea vizuri. Unapata ngapi shule? Hapo sasa. Nidanganye uone.
Mm.
Niambie basi. Unapata ngapi shuleni? Eh? Niambie ukweli. Ah, sikukuu unaionaje? Sikukuu si kesho, si ndio?
Mm.
Umejipangaje kama na sikukuu? Eh? Tena kutembea? Eh? Tena kutembea?
Pale Kibili.
Kibiniko. Haya bwana, mimi nilikuja kukusalimia na nilikuwa sijakuona siku nyingi. Jamaa mtazamaji wa DTV, mnamuona mtoto wa mama Zawadi huyu hapa anaosha vyombo. Lakini nikaamua leo nije kufanyaje kumsalimia. Hapo naenda kwa mama Zawadi ndani ili tunaye kwenda kumsalimia. Mama Zawadi yuko ndani humo ndani kwake, lakini naona kajenga kibanda kingine. Sasa mama Zawadi, hiki ni nini hiki? Kajenga hapa. Hiki ni nini?
Nilijenga tu banda la kuni.
Banda la kuwekea kuni? Haya bwana. Haya, hodi.
Karibu.
Hodi tena. Samia.
Samia mpaka anakimbia mwanangu.
Shikamoo. Shikamoo.
Marhaba, mzima. Poa.
Poa.
Na siku.
Nzuri.
Kwa ngapi sasa hivi?
Form 1.
Ujitahidi usome. Umeelewa?
Ndio.
Mambo mengine.
Nzuri.
Nzuri kabisa.
Mm.
Mbona umenisusa? Eh? Hata unitafuti kwa nini?
Sijakususa.
Kwa nini unitafuti sasa? Eh? Yaani una mama unamwambia mama hebu mpigie basi hata anko simu nimsalimie kweli? Ndugu wangu. Eh? Unamwambia hata mama siku moja moja huwa ananipigia simu ananisalimia, sawa?
Ndio.
Haya, umeanza form 1. Umetoka darasa la 7. Elimu ya form 1 unaionaje huko shuleni?
Nzuri.
Nzuri.
Mm.
Umeshafanya mitihani?
Bado.
Hujafanya mtihani?
Ndio nataka tufanye mtihani wa kufunga shule.
Mtihani wa kufunga shule. Lakini mitihani ya katikati ya nani ya midogo midogo ya shuleni umefanya?
Kisha kufanya.
Unapata ganga?
Siku nyingine 25, siku nyingine 69. Tunafanyaga miwili miwili.
Mimi. Hiyo 25 chini ya ngapi?
Chini ya 100, asilimia tu anaweka.
100. Sasa jitahidi bana kusoma, umeelewa? Unaona maisha ambayo mnaishi hapa nyumbani, inabidi na wewe ujitahidi usome, mradi unajua mama ndo anakutegemea wewe. Yaani wewe ukishasoma vizuri, baadaye ukija kufanikiwa, uanze kusaidia wadogo zako. Hawa mwingine kichwa ngumu Zawadi. Ehe, huyo mzee wa ngumi. Hapo shangaa huyo Zawadi tunaye mdharau ndo akaja akamsaidia pia na mama yake. Kwa hiyo cha msingi nachotakiwa wewe hapo ujitahidi kufanyaje? Kusoma ili mradi tu uje kumsaidia mama yako, uje kusaidia familia yako. Umenielewa?
Ndio.
Leo nilikopo nawazia tangia asubuhi. Kwa maana nikatoka safari zangu nikasema leo nakuja huku kwenu. Nashangaa na yeye mama Zawadi maskini naye. Mama Zawadi na wewe. Utazania mimi na yeye tuna malaika yetu ni mmoja. Tunawazana wote. Hujawahi kunikumbuka wewe hata kunipigia simu wewe. Sio vizuri mdogo wangu, maisha haendi hivyo, sawa eh? Wewe unanitafutaga jamani. Mimi unajua kaka kuna mambo mengi. Ehe, nani anayefanya biashara? Nani tena anayesuka suka hivi? Eh? Unasuka wewe? Nani mama? Ah, mama ndo anayesuka. Haya bwana. Samia we. Ah, toto nzuri. Mambo Samia. Niamkie. Anjo niamkie. Hataki. Muangalie. Muangalie huyo. Samia. Mambo. Mama Zawadi. Salamu alaykum.
Alaikum salaam.
Zima. Za masiku.
Mzima si kama siku nzuri.
Ehe, imekuwaje leo ukanikumbuka? Maana mimi nawaza asubuhi nasema nije huku kwako. Na wewe nashangaa na wewe unanipigia simu. Kwa sababu wakati unanipigia simu niko njiani nakuja kwako. Simu imeita, niko kwenye chombo cha usafiri, imeita sana. Nilikuwa hata sijaisikia vizuri. Nikashangaa na wewe umenipigia simu. Na nikakwambia kata kata nakuja. Sasa muda anakwambia nakuja, natoka Chanika. Ndio niko Chanika hapo natoka na nimetoka kuna nini? Kuna watu nimetoka kuwapelekea mkono wa Idi. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Za masiku.
Kama siku nzuri.
Mimi na wewe nawaga tunawasiliana sana. Vipi?
Juzi kati nilikupigia simu.
Lete habari. Nani mimi? Ulinipigia simu? Hebu niwekee kiti vizuri na mimi nikae hapa.
Nilipigia simu ukawa upatikana.
Ah, sipatikani? Hamna bwana Mama Zawadi. Mimi simu yangu hii ni kama nani, kituo cha polisi. Muda wote simu yangu haizimwi. Yaani ni kama emergency. Ina maana muda wote simu yangu inakuwa hewani. Ukisema sipatikani labda ilikuwa ni network. Niambie.
Sina mpya.
Maisha
Maisha ndio hivyo hivyo. Tunaenda hivyo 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 anasonga.
yanasonga. Hivyo. Sasa hivi ndugu yangu umeamua ujishughulishe na ushonaji wa nywele, si ndio? Rasta.
Rasta. Nashona rasta hizo zinatoka kiwandani. Nachukua.
Rasta.
Zinatoka kiwandani. Zinatoka kiwandani zinafikia kwa mtu binafsi. Kwa hiyo yeye ndo anatafuta watu, ndo tukawote tukawa tunajiunga. Tunasukasuka hapo, tunarudisha makato kilichokuwepo cha kwetu wenyewe.
Na hii shughuli umeanza lini?
Hii shughuli imeanza hata mwezi hujafika. Imeanza wiki hizi.
Lakini kwako wewe unaionaje? Ina manufaa, ina faida yote?
Useme ndio hivyo tu, kitu unafanyia shida. Hii kazi inaumiza mgongo, inaumiza kiuno na kifua.
Kwa ina maana hapo unafanyia tu ili mradi upate hela ya kula, si ndio?
Hivyo hivyo.
Ina maana lakini ni kazi ambayo unaona haikulipi kwa chochote au inakuwaje?
Sababu kulipa ndio hivyo, tukipata nimejitahidi bado nimechukua jina moja tu, unaweza ukapata shilingi 10,000 kwa wiki. Basi.
Jina moja kivipi? Hebu nielekeze. Maana jina moja ni mchezo au?
Yaani kama jina moja, bunda moja la rasta.
Bunda moja la
Unachukua bunda moja kama lile pale moja. Kwa hiyo unasokota kila bunda shilingi 1,000.
kila bunda 1000.
Na ikifika wiki unakatwa vile vile 2,000. Kama umesokota tano basi 5,000 yako unakatwa 2,000, unaambulia 3,000 yako basi. Hivyo hivyo.
Kwa ina maana hiyo inakuwa kama kamchezo fulani. Kwa ina maana anayekuunganisha ndo anapata kila wiki anapata 2000.
Kila wiki anapata 2,000. Anachukua makato kwa wote.
Kumbe hii Huyu anapata hela nyingi na yeye, lakini kwenda kuuza ina maana yeye ndo ana connect moja kwa moja mpaka kwa wale wanaonunua hizo rasta, si ndio?
Yeye ndo anaenda kufuata na kuleta.
Na kuna kiwango ambacho wiki unajua huyu amesokota vizuri, au kuna wakati ambao ukisokota vibaya anakurudishia
Wanarudisha zote. Ukisokota vibaya zinarudi zote. Kwa hiyo unabaki wewe sifuri.
zote?
Mpaka urudie tena.
Kwa hapo umekula hasara au unaenda kufumua unarudia tena.
Unafumua unarudia tena, ndo zinaenda.
Hebu tuoneshe hapo unavyofanyaga. Tuone kazi yako jamani. Tupo kazini kwa Mama Zawadi na kwenyewe kuna kazi. Nimekuja kazini kwa Mama Zawadi ndio hapa. Kwa ina maana hii umeanza lini?
Hii nimeanza jana usiku.
Umeanza jana usiku? Kwa ina maana hapo unasokota mpaka kwa siku unasokota nani bundanga?
Kwa siku unaweza ukasokota kutokana na nafasi. Unaweza ukasokota bunda mbili, bunda moja kama nafasi huna.
Lakini kama nafasi unayo.
Kama nafasi unayo unaweza ukasokota hata bunda tatu unaweza ukafika. Kwa sababu unaposokota hivi kuna zingine unachukua tena kama hii. Unaipachikia tena hivi. Ndio unavyoipachikia hivi.
Kwa ina maana hiyo lazima inyooke.
Sasa hapa ndio inaondoka kiwandani hapa.
Hiyo ndio inaenda kiwandani.
Sasa hii kazi unakuta bunda moja unarudia mara mbili. Alafu hapo hapo ukikosea unarudishiwa tena. Ufumue tena uanze tena.
Mbona kazi kubwa hiyo?
Maana hii kazi yani ndio hivyo unafanya imradi nini? Unapoteza poteza muda kwanza. Sio sawa na kukaa.
Bure. Haya bwana, mimi nilikuja kukutembelea na kukuona, kujulia hali, hilo ndo jambo langu kubwa sana. Lakini pia nilikuwa na nia leo kuja kukuletea na wewe mkono wa Idi. Vipi, ulifanikisha kufunga?
Kufunga nilifunga lakini sikumalizia yote.
Anga?
Nilifunga kama 10 hivi vilifika.
Kwa nini? Kuna changamoto gani ilikufanya usiendelee kufunga?
Kazi ninazofanya ni ngumu sana kwa kweli. Utakuta natoka hapa. Hii yenyewe ni ngumu. Ukishatoka hapa ukaangalie kazi ile ya nje ile, kusomba mawe pale, kuna mawe pale nasomba.
Ya.
Yale nigonge yale kwa sababu hapa nipo na madeni mengi. Kwa hiyo nataka nitachopata, lakini sasa utachokipata ndio chote kinaishia mdomoni.
Kwa ajili ya watoto kula.
Kwa ajili ya kula. Kama shuleni na madeni mengi sana.
Shuleni nadaiwa shilingi ngapi?
Yaani shuleni nikipiga hesabu kitu kama kwenye 150,000 inaweza ikafika.
Hiyo hayo madeni ya 150,000 ni ya nini na nini shuleni?
Kuna huyu hapa inatakiwa nini ile ya shingoni ile.
Tai.
Ehe. Inatakiwa fomu zile za mwanzo zilizoshonwa walikataa. Wanataka za kwao wenyewe washone wenyewe.
Uniform nyingine.
Kunatakiwa kuna vitu vingi, kuna matofali tunaodaiwa. Sijui kuna hela za mlinzi za mwalimu. Kuna sijui vitu, yani ni vitu vingi vingine sasa mpaka hata kule kuviweka kichwani nimejisahau.
Shuleni kwao ni wapi?
Bangulo.
Angulo. Basi nitajitahidi na mimi kwenda shuleni kwao siku moja nikaulizia walimu nijue nini ambacho wanamdai huyo mtoto ambacho kinakupa we stress mpaka kinafika 100,000 na ngapi? Na ngapi?
150,000.
150,000. Haya bwana. Niambie, ulinipigia simu kulikuwa kunataka nini uniambie?
Nilikupigia simu, niliokota vikokoto vyangu hapo, nikaviuza, nikanunua bomba la choo. Kwa bomba la choo lile nitaka nikuulize yani. Ili kwa sababu sijajua kama kile cha kuweka cha kukaa maji au cha kufanyaje. Kwa hiyo na ile fundi aliniambia swala kuna nini la kuchapia humu. Bado kile choo hakijachapiwa. Sasa jana ile nikaona ngoja tu nilitoe ile bomba, nimemwomba jirani yangu hapo, kanisaidia kuniwekea, kanifikiria hapo nyuma. Kwa hiyo bado sijakitumia lakini bado.
Bado choo hujakitumia mpaka leo hii. Jamani, nyumba ya Mama Zawadi tumejenga upya sana. Eti tujenga upya, tumejenga zamani, lakini mpaka sasa hivi huwezi kuamini choo chake bado hajaanza kukitumia Mama Zawadi. Jamani watazamaji wa DTV, kilichobakia choo ili kutumika ni nini?
Choo tuseme kilibakia kwenye bomba na kupiga plasta kwa juu.
Afu kianze kutumika.
Kianze kutumika.
Sasa na mlango wa chooni.
Na mlango wa choo bado haujawekwa.
Mlango jamani, ngoja niwaoneshe. Tungepata hata mlango wa choo hapa itakuwa ni vizuri zaidi. Umeona choo cha Mama Zawadi hiki hapa, mnakiona hiki hapa, bado hajaanza kukitumia mwenyewe, lakini pia hiki choo mlango hakuna. Kwa hiyo jamani, tungepata hata mlango wa chooni ingekuwa ni vizuri sana kwa ajili tu kuweza kumsaidia Mama Zawadi aweze kuingia chooni, mtu anajistiri akioga anakuwa mlango umefungwa. Basi Mama Zawadi tunataka
Alafu yani humu ndani mvua ikinyesha hata ipa kujificha.
Huko juu panavuja kwa sababu ya bati ya kujapigwa nani mpaka juu.
Kunavuja.
Si ya kuja nani ya kujafichwa kule juu.
Yaani linavuja humu walipounganishia humu. Walimuunganishia.
Si nani yako yule ndugu yako?
Ndio hivyo hata mimi nimeshangaa.
Umempigia simu?
Mimi nilimwambia mke wake.
Hebu kwa sababu yule ni nani yako aliyetengeneza hapa?
Nikamwambia yule mjomba wangu.
Si mjomba wako? Ulimpigia simu?
Ah, yes, sijampigia ile, niliongea na mke wake.
Kwa nini yeye hujampigia na kati yeye ndo amejenga hapa?
Najua tu tungepigana simu kwa sababu nilimwambia swala la kutoa karo pale, hajaniitika wala leo hajaja kuchukua ile mbao zake. Sasa nikaona hata nikimpigia bado tu ni jambo lile lile, tutapishana Kiswahili.
Kwa nini sasa na kati yeye unajua mimi hapa nilileta nilitaka nije na mafundi wangu, lakini ukaniambia yule ndio fundi bora.
Sasa huko maji kote huko yanaingia bwawa. Mvua ikinyesha ndani maji kama bwawa kabisa, unatupa na
Sasa kwa nini
kule chemchemi kule.
ametujengea hivi chemchem?
Kule chemchemi.
Sasa hapa juu kuna kwaje kuna chemchem? Na hapa ni juu kabisa.
Itakuwa kule nafasi ni ndogo kule mpaka kuchimbwa. Yaani kuongezwa nafasi ya maji bondeni.
Maji ya kupita. Kuna maana anaingia chini.
Yanaingia.
Sasa ngoja nikwambie, umeona sasa madhara mama Zawadi kwa kumtafuta fundi ambaye, yani mimi niliaminishwa nikajua yule ni fundi bora. Nakumbuka mara mwisho nitaka mije na mafundi wangu, kaniambia una mafundi wako, si ndio? Nakumbuka. Na ni ndugu yako. Kwa hiyo nikajua ni ndugu yako atakujengea nyumba nzuri zaidi, umeelewa? Na bahati hapa nijua atagongelea vizuri, lakini ndio hivyo. Sasa wewe jaribu kuongea naye kwa sababu hii kazi kaifanya yeye. Mwambie yule jamaa bwana, nimeongea naye yule ambaye alikuja kutusaidia kujenga hii nyumba. Na niambiaje, hii nyumba inavuja, rekebisha bati hizi, umezigonga vibaya, nenda kaziangalie bati ulivyozigonga, jua jinsi gani ya kuziziba, mvua ikinyesha nisiloane. Umeelewa? Mwambie hivyo, sawa? Haya bwana, mimi nilikuja leo lakini lengo la kuja ni kuja kukupa mkono wa Idi. Hii hapa hela itakusaidia kwenye kupika pika masuala yako ya wanasema nini? Utapika hata nini ile wanasema utapika pilau, si ndio?
Sawa.
Kidogo hata watoto ubadilishe mlo kidogo, ajue na wenyewe wamekula sikukuu, sawa?
Sawa, nashukuru.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, nilikuwa kwa mama Zawadi leo, lakini kama hivyo ni alikuwa ananiambia matatizo ya nyumba yake, lakini aliyemjengea ni mjomba wake kabisa. Aliniambia huyu mjomba wangu anajenga vizuri tu, lakini ndio hivyo, tunajua tena. Kwa hiyo lakini tutajitahidi kumtafuta mradi tujue tunafanya nini, lakini kama unaona hii ndio biashara yake ambayo anafanya sasa hivi, lakini pia anasema inamuumiza sana mgongo, ndio hivyo anasukasuka rasta basi, mradi tu apate riziki. Basi mimi naenda, naona hali ya hewa isije mvua ikanikuta, na huku mvua ikinikuta hapo kuteremka kwenye hicho kimteremko chenu ni shida. Sawa? Haya.
Ila huko chemba sijaweka mimi.
Bado chemba. Tutaangalia jinsi gani ya tutaangalia ni jinsi gani ambayo tunaweza kufanya mambo yakae vizuri. Nyie watoto, mimi naenda, sawa? Sawa? Tutaonana siku nyingine. Bibie, ushamaliza? Mbona kama sufuria lijatakata wewe jamani? Umosha nini na stili na mchanga? Na mchanga? Hebu ngoja niangalie kama na hela ndogo hapa niwape mgawane wote, mgawane wote. Mtazamaji wa DTV, ngoja niangalie niwape. Hao ni hela ndogo hao wagawane.
Bado siku ile wakati tunaondoka Majoi ananiambiaje? Mjomba yule mama nikamwambia wewe.
Wapi?
Majoi tuko pale karibu Moshi Baa pale. Mjomba yule nikamwambia wewe muongo.
Aliniona?
Akaona wapi sikakukumbuka tu. Kumbe na siku mlikuwa mnakuja.
We Zawadi. We Zawadi. Lini leo?
Amda ile siku ile mlikuja mlitukosa.
We Zawadi uliniona mimi Moshiba? Uenda jua labda aliniona kweli au alinikumbuka?
Alikukumbuka tu.
Kumbe unanikumbukaga, afu nikija unajifanya unazugazuga, unajifanya yani kama unanipotezea fulani.
Mtoto chooni kila dakika. Vipi mjomba hajalipia mama? Yuko chooni bado mjomba hajalipia twende.
Zawadi. Zawadi. Nije kuchukua lini? Nije kuchukua lini? Angalia basi huku mimi naongea na wewe.
Mwangalie mjomba.
Nije kuchukua lini? Kesho. Uende ukatembee. Haya bwana. Mrembo wetu Zawadi wewe. Shikeni basi hela. Hii shilingi ngapi? 5,000, sawa. Shika Zawadi. Mpo wangapi? Watatu. Mnagawana shilingi ngapi ngapi? Ukikosea na kuchukua nampa mwingine. Haya, 5,000 5,000 mnagawana ngapi? Shilingi ngapi ngapi kila mmoja?
Ah, ni mpo wewe mpo ngapi? Mpo watatu. Ah, mpo wanne na Samia. Mnagawana shilingi ngapi ngapi 5,000?
Mia mia.
Mia mia kwenye 5,000. Wewe ni muongo wewe Zawadi. Wewe Zawadi. Zawadi. 5,000 mpo watu wanne mnagawana shilingi ngapi ngapi kila mmoja? Eh? 50. Ah. Zawadi unazingua. Haya wewe mtu 5,000 mpo watu wanne mnagawana shilingi ngapi ngapi kila mmoja?
1250.
1,000?
250.
Ah, kajifanya kamesoma kaka. Samia, mambo. Mazadi mimi naenda.
Haya, asante.
Haya.